Refresh.
But on the other side tupo na Dulla Makabila mwenyewe. Sasa tulipata nafasi ya kupiga naye story hii, ilikuwa ni kwenye maulid ya Queen Darling ya ndoa yake. Dulla, sasa hivi unaonekana una mahusiano ambayo yako imara na unampenda mpenzi wako. Tunaona mitandaoni hatupumui. Ndoa lini ndugu yetu?
Mimi swala la kuoa bro ni swala ambalo yani process zangu za kuoa zipo kwenye spidi ambayo nikiteleza tu nimekufa. Siku si nyingi mimi nitaoa, yani sitaki kuongea lini, lakini siku si nyingi na mimi nitavuta jiko ndani na maisha yataendelea.
Lakini pia mwanamke wako anadaiwa kwamba ni mkubwa sana. Kwa nini imekuwa kama ni sifa Dulla kutembea na wanawake wakubwa au waliomzidi umri?
Unajua kitu kimoja ni kwamba mwanamke wangu yani mimi nampenda, yani mimi nampenda kwa sababu kwanza ana akili. Sawa. Ni mtu ambaye ana akili ambaye hata mimi mwenyewe pia kanizidi. Sawa. Kwa swala la umri yule mwanamke sio mkubwa, ila ni mtu ambaye unajua kakua kishua, kakua kishua tofauti na wanawake zetu hawa wa Uswahilini mabibi, lakini vimwili vinawabeba. Kwa hiyo mtoto kakua kishua, kwa hiyo ni mwili lake lile nini, kakulia Ugiriki, yani huko amekuja tu ndio tukaja tukakutana mpaka sasa hivi tunaishi wote. Alafu kingine mwanamke wangu ana hela nyingi sana. Kwa hiyo yani waongee tu wanavyoongea, mimi na enjoy, yani na enjoy nikiwasikia. Kwa hiyo hivyo siwezi kumwacha mwanamke wangu.
Kwa hiyo ni kweli mwanamke wako anakulea au?
Wala nile mimi natafuta hela na yeye ana hela zake pia. Ya, hivyo.
Lakini pia Dulla, umeingia kwenye mahusiano mengi sana na mengi yamekuwa on and off, on and off, wengine umeachana nao. Stories zimekuwa ni nyingi kuhusiana na relationship yako. Now that umempata huyu mwanamke ambaye amedumu kwa takriban miezi 6 or more, vitu gani kutoka kwa Dulla ambavyo vimebadilika?
Mimi nimebadilika. Mimi nilikuwa mtu fulani wa mishemishe, mtu wa kuzurura yani. Naweza nikaamka asubuhi niko Magomeni, mara Tabata, mara wapi, lakini toka nenda yule mwanamke nimekuwa mtu wa kushinda ndani. Hata usafi pia kidogo nimekuwa msafi. Unajua wanaume automatically ule kiatu sisi ni uchafu, yani hilo halifichiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa hivi nikitoka napangiliwa kama hivi nanukia. Kwa hiyo nampenda sana mke wangu.
Refresh.